Mtazamaji wa Crown Digital, tuko kwenye siku ya mwisho ya maadhimisho ya Bibi Titi Festival, na kwa bahati ya kipekee nimekutana na Babu Seya. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Za kwako?
Namshukuru Mungu.
Nimefurahi sana kukuona hapa.
Na mimi nafurahi kukuona hapa.
Una kipi cha kusema kuhusiana na maadhimisho ya Bibi Titi Festival mwaka huu?
Mimi nakuja kumwenzi Bibi Titi kwa sababu alifanya wanda, alifanya vizuri enzi zile. Yale mazuri yale ndio tunaishi kuyaendeleza. Mimi nashukuru.
Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI lakini na mbunge wa Rufiji, amekuwa akiyafanya haya maadhimisho mwaka wa 4 sasa. Na hii yote ni kwa ajili ya kuendelea kutunza kumbukumbu za watu wengi. Kwa mfano nadhani hata wewe Babu Seya ungependa kumbukumbu zako ziendelee.
Au
Nasema kwa mfano hata wewe nadhani ungependa kumbukumbu zako ziendelee kuwepo kwa vizazi na vizazi. Una kipi cha kuwaambia labda viongozi wengine katika kuendelea kuenzi wasanii lakini pia viongozi ambao walikuwa na nafasi kubwa hapo zamani?
ni kama hivi tunamwenzi Bibi Titi, alifanya vizuri. Na sisi wasanii kama tunafanya vizuri watatuenzi. Tuendelee kujitafuta tu, tufanye vizuri basi. Watatuenzi kwa makumbukumbu yetu, kwa uzuri wetu, kwa utukufu wetu ambao tulifanya. Basi.
Babu Seya, tangu ulipotoka gerezani uliwahi kurudi Kongo?
Hapana, sijarudi Kongo.
Kwa nini? Watu wengi walitegemea labda ungerudi Kongo baada ya kutoka.
Kwani Tanzania wamenifukuza mpaka nirudi Kongo?
Hapana, Tanzania ni nyumbani.
Sasa mimi niko hapa.
Haukuona sababu ya kurudi Kongo?
Tarudi. Unajua dunia ni kwa binadamu. Wakati unakuwa na uhuru, wakati unakuwa na furaha, wakati unakuwa na uwezo, unafanya chochote kile, kwa sababu Mungu alituweka hapa bustani tufanye vile tunavyopenda.
Nataka tuongelee namna ambayo unaishi na mwanao Papii Kocha. Mwanao amekuwa hata akisema mbele za watu, wewe kwake ni kama kaka, ni kama rafiki, ni kama mtu wa karibu, yani hakuchukulii kama baba peke yake. Umewezaje kutengeneza haya maisha kati yako wewe na mwanao?
Unajua hata wewe nyumbani vile vile walikulea njoo ulivyo. Papi njoo alivyolelewa, amelelewa kwa furaha, kwa mapendo, kwa kwanza basi anafuata hiyo mapendo ambayo nilimlea nayo. Ni kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, kila kitu, ni mtu wangu wa karibu.
Kufanya muziki na Papii Kocha toka zamani mpaka sasa hivi, kuna kitu gani cha kitofauti unakiona kwa kufanya muziki na mwanao?
Tofauti iliyopo ni generation, ni wakati. Wakati wangu umekwenda na wakati wake upo. Ndio tofauti iliyopo. Lakini tunafanya kitu muziki mmoja. Tunapishana kwenye generation.
Mwisho kabisa baba, nilikuwa natamani utuambie namna ambavyo nyinyi mmeweza kuandika ngoma ambazo zimeweza kudumu mpaka sasa hivi. Yaani mmekuwa mkiandika ngoma ambazo zina nguvu, mfano Seya ikipigwa hapa sasa hivi watu wanaruka nayo kama kawaida, tofauti na nyimbo za sasa hivi zinakuja kwa muda mfupi alafu zinapotea. Nyinyi mmewezaje?
Hiyo ni tuseme ni generation, wakati wao. Unajua wakati wetu kulikuwa kuna hiyo mambo ya unakwenda studio unafanya kitu wewe mwenyewe ngoma unafanya. Tulikuwa lazima tu tufanye kazi. Ndio maana kazi zetu zinadumu. Hizi siku hizi ukiamka unakwenda studio, unaweka mashairi, unarekodi, unafanya kila kitu leo leo. Ni vitu ambayo havidumu kwa wakati.
Wewe kama msanii mkongwe una kipi cha kuwaambia wapenzi wa muziki na wasanii hawa wa muziki wa kizazi kipya?
Naam?
Nasema wewe kama msanii mkongwe una kipi cha kuambia hawa wasanii wa muziki wa kizazi kipya?
Okay. Mimi napenda kuambia muziki ni utafiti. Muziki ni kama mwandishi lazima utafute. Ni kama nyinyi Lazima si unaona unanitafuta mimi. Na muziki ni hivyo, lazima utafute. Sio unakaa tu. Ndio maana wanasema muziki ni kama cheese, kama crazy. Lazima creation utafute, ubuni. Sio ukae, hapana. Muziki tafuta.
Asante sana baba.
Asante mama, asante mama.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.